Kuzungumza nawe.
Na kama vile aliwekwa msalabani, tunajua ya kwamba tumeunganika na Kristo.
Neku.
Kuna mambo yatatokea. Nataka uone kwa huo mtazamo ya kwamba ujione kuna mahali ulikuwa na kuna mahali umetolewa na kuna mahali unakwenda, na hivyo ndivyo itakwenda kuwa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Asante Bwana wa mabwana, muumba mbingu na nchi, mjakazi wako najiweka mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Mimi siwezi pasipo na wewe, pasipo na yule Roho Mtakatifu ambaye ananena ndani yangu na kuniongoza.
Ndio Bwana.
Wacha kaweke maneno, nisinene yaliyo yangu, bali ninene yatokao kwako.
Oh yes.
Ibada hii Bwana ukaikubali, na ikajae neema na ikajae nguvu zako, uweza wako ukakue mahali hapa.
Oh yes. Ndio Bwana.
Malaika ulioamrisha ni wa nyumba hii, wacha wakazidi kutawala wakatuhudumia kwa utukufu wa jina lako.
Oh yes.
Neno hili niendalo kulitoa Bwana, wacha Bwana likatoke na nguvu, likatoke na uwezo na mamlaka, maana wewe ni Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Yes. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, nataka kutangaza nguvu za msalaba. Wakati Yesu alipotundikwa pale msalabani, kuna maneno saba aliyoyaongea.
Oh yes.
Kuna maneno saba aliyoyasema Yesu wakati alipokuwa pale msalabani, kabla hajakata roho.
Hallelujah. Yes. Yo. Yes.
Kuna maneno saba aliyoyaongea, na hayo maneno ndio nataka tukaweze kuyasemezana siku ya leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Yale maneno saba ambayo Kristo aliyaongea kabla ya kukata roho, alizungumza maneno saba akiwa pale msalabani.
Hallelujah. Amen.
Neno la kwanza alisema, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Hiyo tunaipata katika Mathayo.
Hallelujah.
Tufungue Biblia zetu katika Mathayo 26:41. Mathayo 26, tutachukua tu muda mfupi, kwa hivyo mnivumilie tu hivyo. Mathayo 26 mstari ni wa 41. Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Ni kweli aliachwa kwa sababu ya dhambi zetu. Alionekana mwenye dhambi si kwa kutenda, bali kwa kubeba dhambi zetu.
Oh yes.
Alionekana mwenye dhambi si kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, lakini ni kwa sababu alibeba dhambi zetu.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso yake, kilio chake, kulia pale msalabani, hakulia kwa sababu alikuwa ametenda dhambi, hakulia kwa sababu alikuwa amefanya dhambi, lakini alilia kwa sababu alikuwa amezibeba zile dhambi zako.
Yes.
Akamwambia baba yake ambaye ni Mungu, akamwambia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Hallelujah.
Mbona Mungu umeniacha?
Hallelujah.
Umeniacha na nani? Lakini hakulia kwa sababu ya matatizo yake, lakini alilia kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anapitia, ili mimi na wewe tupate kukombolewa, ili mimi na wewe tupate ukombozi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba alipigwa msalabani ili upate kupata ukombozi.
Amen.
Alibeba dhihaka zetu ili upate kubeba ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akabeba magonjwa yetu ili tuweze kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hivyo alipitia kupigwa, alipitia mateso, si kwa sababu alikuwa mtenda dhambi, lakini ni kwa sababu ya dhambi zetu ili ziweze kusamehewa, ili dhambi zetu tuweze kutakasika, ili tuweze kupata ule upatanisho wa sisi na Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna upatanisho ulifanywa mahali pale, alibeba dhambi zetu ili tuweze kusamehewa dhambi.
Hallelujah. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Neno la pili alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Baba wasamehe kwa kuwa wanalolitenda hawalijui. Wanalolitenda hawalijui. Sasa Mungu, ninaomba ukawasamehe. Hawa ni watu walioonekana wamemkamata Yesu pale msalabani, lakini tunaona Yesu akisema kwamba wasamehe kwa sababu wanalolitenda hawalijui.
Oh yes.
Wanalolitenda hawalijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wanalolitenda.
maana lile jambo ambalo wanalitenda hawalijui ni neno la aina gani. Luka 23, Luka Mtakatifu 23 mstari wa 34. Luka Mtakatifu 23 mstari wa 34 inasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anasema maneno haya, alikuwa katikati ya mateso na maumivu makali, lakini bado aliwaza kusamea. Katikati ya maumivu, katikati ya mateso, Yesu alikuwa anapitia, lakini aliweza kusema, Yesu wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kawaida mtu akiumizwa hushindwa kusamehe. Mtu akiumizwa hushindwa kusamehe.
Yes.
Mwangalie jirani yako, muulize wewe umembeba nani katika roho yako. Muulize wewe mwenzako, umembeba nani katika moyo wako?
Oh,
Tunamuona Yesu wakati alikuwa katikati ya mateso, katikati ya machungu yote aliyokuwa nayo, aliinua sauti yake na akaambia baba yake kwamba Mungu, wasamehe hawa, hawajui wanalolitenda, hawajui nani ambao wanamfanyia mambo haya.
yes. Hallelujah. Hallelujah.
Ingali wangalijua hawangefanya jambo hilo, lakini sisi wanadamu tumeshindwa kusamehe.
Amen. Amen.
Leo hii msalaba ni nguvu ambayo inaleta upatanisho.
Oh.
Samea kila mtu.
Yo.
Kama Yesu alisamehe wale ambao walimuweka kaburini, itakuwa ni wewe.
Yes. Yes.
Mwambie mwenzako, samehe jirani yako ili presha ipotee, ili sukari iishe.
Samehe jirani yako. Ili presha ipotee.
Maana wengine wetu wanateswa na magonjwa ni kwa sababu ya kutokusamehe.
Ili sukari ishe.
Unapomwona yule jirani yako, roho ikikunjamana, tayari presha inaenda chini ama ina
Oh yes. Inapanda.
kutokusamea.
Hallelujah.
Hata ukitendewa dhambi, hata ukikosewa, wewe sameha.
Yes. Hallelujah.
Kuwa kama kuhani wenu, mimi nacheka na wewe na unanisagasaga.
Amen. Kabisa.
It's me.
Amen.
Sio ati sijui, I know.
Ndio. Yes.
Lakini kwa sababu Kristo anasema sameha, samea yote, maana hawajui wanaongelelea nani.
Ndio. Yes. Amen.
Wakati unasikia stori zako zinaongelelewa sana, wewe ni topic, jua kuna kitu umebeba. Yesu hangefanyiwa hayo yote kama alikuwa hajabeba kitu.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndio tujue kuna kitu tumebeba, lazima utasikia maneno maneno.
Amen.
Huyu naye yuko vipi?
Hallelujah. Amen.
Huyu naye pastor yuko vipi? Huyu naye kwa nini kafanyika hivi?
Amen.
Kwa nini huyu kaolewa na ndugu yangu?
Amen.
Kwa nini huyu kaolewa kule?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utasikia maneno kama haya, na kama hujayasikia wewe ni debe tupu.
Hallelujah. Hallelujah.
Lazima usikie, na unaposikia sameha, ili usikuwe na pressure na sukari na arthritis.
Amen. Hallelujah. Amen.
Samea. Yesu alisamea yote.
Amen.
Itakuwa ni wewe mwanadamu ambao aliwekwa msalabani kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamekufa makaburini kwa sababu ya kutokusamea. Kuna wengine walienda kaburini wakati roho zao zimeshikilia watu wengine. Huyo mtu hawezi akaona ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Kwa sababu gani? Hata Mungu hawezi akasikia maombi yako kama wewe sio mtu wa kusamehe. Anasema samea jirani yako ili na yeye aweze kukusamea makosa yako.
Amen.
Na makosa yako sio ati ni kwenda kufanya usherati, sio ati ni kwenda kushika ndunguri.
Hallelujah. Yes.
Wakati unadanganya, wakati unakosa kuja ibada, hiyo ni dhambi. Wakati unatenda jambo ambalo unajua haliendani na neno la Mungu, hiyo ni dhambi na unajiita mtakatifu. Anasema samea kila mtu ili Baba wa mbinguni apate kukusamea.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ukiangalia Zaburi 103 mstari wa 3 inasema akusamee dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote.
Amen. Say.
Ili upone magonjwa lazima uwe mtu wa kusamea. Biblia inasema hivyo, akusamea dhambi zako zote.
Hallelujah.
Soma Biblia yako. Soma Biblia yako vizuri. Zaburi 103 verse 3 inasema akusamea dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Ili magonjwa yako yapate kupona, ni lazima kitu cha kwanza usamehe. Usamehe. Uwe mtu wa kusamehe. Ukiwa mtu wa kusamehe, hautapatikana na magonjwa.
Amen.
Kumbe kuna magonjwa yanakuja wakati unakosa Kusamehe. Kumbe kuna magonjwa tuko nayo kwa sababu ya kuishi maisha ya kusamehe.
Amen. Hallelujah.
Tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba tukitaka kupona magonjwa yetu tukue watu wa kusameheana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unapokuwa usamehi, kunakuwa na mlango wa mapepo kuingia kwako.
Yes.
Unakuwa unafungulia mlango wa mapepo.
Yes.
Hakuna jambo lolote mbaya ambayo litakupita. Jambo mbaya linapopita, kwa sababu wewe usamehi, macho ya Kristo hayakuangazii.
Ndio.
Sasa chochote kibaya kinapita, kinaingia kwako, lakini unapokuwa mtu wa kusamehe, Kristo anakuwa ndiye mtetezi na mlinzi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Neno lingine ambalo Kristo aliongea, alisema, amini amini nakwambia leo hii tutakuwa sote peponi. Aligeuka akamwambia yule mwizi, amini amini. Neno la kwanza ni amini, yaani safari ni ya imani. Ukiamini tu tutakuwa sote peponi. Alimwambia amini amini nakwambia leo hii tutakuwa sote peponi. Hakumwambia kesho, alimwambia leo hiyo. Japo kuwa walikuwa hai, japo kuwa walikuwa katika msalaba, lakini alimwambia ukiamini tu tutakuwa sote.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuone hayo maandiko mahali yako. Luka Mtakatifu 23 mstari wa 43. Luka Mtakatifu 23 mstari wa 43 inasema kwamba Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Utakuwa pamoja nami peponi. Yesu hakuwa na shaka, na alipokuwa anakwenda alijua anakwenda wapi.
Hallelujah.
Alijua ni wapi anakwenda.
Yes.
Japo alikuwa msalabani anakata roho, lakini alijua ni wapi anaelekea.
Yes. Hallelujah.
Sasa msalaba wa Yesu unatupa uhakika wa mafanikio yetu, unatupa uhakika wa yale mambo tunataka yakatimie juu ya maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Leo hii malaika akashuka mahali hapa, ama ukaulizwa, una uhakika utakwenda mbinguni?
Hallelujah.
Wewe una uhakika? Hebu jiulize, jiulize wewe mwenyewe, usiulize mwenzako. Hiyo swali ni yako. Wewe una uhakika parapanda ikapigwa dakika hii utakwenda mbinguni? Una uhakika?
Hallelujah.
Una uhakika kabisa 100%? Leo hii parapanda ikilia Kambale utakwenda na Baba. Una uhakika? Ask yourself. Ama unajua? Unajua tu. Unajua. Na tunajua hatujui saa wala nyakati ambapo Kristo atakuja.
Amen.
Tunaambiwa tukae tukiwa wasafi, tukae tukiwa tuko tayari, maana hatujui yeye atakuja kama mwizi atakuja.
Yeah.
Wewe una uhakika ya kwamba utakwenda parapanda ikipigwa?
Amen.
Ni siku ya leo, ni siku ya leo.
Oh yes.
Ninaweka uhakika ndani yako kupitia msalaba.
Ndio. Yes.
Akifufuka tunafufuka sote.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tusome Yohana 14:1 mpaka 4. Yohana 14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili niliko nanyi mweko, nami niendako mwaijua njia. Mahali ambapo Kristo anaenda, anasema naenda kuwaandalia makao, ili mahali nitakuwa nanyi muweko.
Oh yes.
Na ni kwa sababu gani?
Amen.
Njia mnaijua ni kupitia msalaba.
Hallelujah.
Kupitia msalaba njia tunaijua.
Hallelujah. Amen.
Msalaba ni uhakika wa kuokolewa kwako.
Yes.
Msalaba ni uhakika ya kwamba yale mambo unayoyatarajia yatakuja.
Hallelujah.
Ni uhakika ya kwamba kile kitu ambacho ninakitaka kitakuja. Maana alimwambia yule mwizi, amini tu, ukiamini leo hii tutakuwa sote.
Amen.
Na mimi ninakutangazia, amini tu Kristo. Ukiamini chochote kile ambacho unakitaka utakipata.
Amen.
Ukiamini utaingia mahali ambapo unapataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la nne ambalo aliliongea Yesu alisema ya kwamba mama, tazama mwanao, na mtoto tazama mama yako. Alisema hayo maneno kabla hajakata roho. Akasema ya kwamba mama, tazama mwanao, usinitazame mimi. Na wewe mtoto, tazama mama yako. Tuone hapo Yohana 19 mstari wa 26. Yohana 19 mstari wa 26. Inasema kwamba basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao, usinitazame mimi, tazama mwanao. Mimi nimekuja kukamilisha, nimekuja kutekeleza hili jambo ambalo lilitabiriwa tangia kule. Ilisemekana kwamba lazima nitakuja ili niweze kukomboa ulimwengu.
Hallelujah.
Usinitazame mimi, nimekuja kukamilisha lile ambalo nilikuwa nije kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalaba unaweza kuleta upatanisho, unaleta upatanisho.
Hallelujah.
Ina maana mama alikuwa anatazama mtoto Yesu tu, akasahau na watoto wale wengine.
Yes.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba msalaba unaleta upatanisho, unaleta kuwa kitu kimoja.
Hallelujah. Yes.
Inawezekana katika jamii yenu mlikuwa hamuna umoja, hamuna upatanisho, lakini kupitia msalaba siku ya leo upatanisho unakwenda kupatikana.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Maana kama vile Yesu alipomwambia mama, tazama mwanao, hata mimi nakutangazia ile shida ambayo uko nayo ama ile shida ambayo ndugu yako uko nayo, ione kama ni yako.
Amen. Yes. Hallelujah.
Hiyo ndiyo kazi ya msalaba.
Amen. Hallelujah.
Mbebe ndugu yako vile alivyo, mbebe dada yako vile alivyo, na udhaifu wake wote mbebe vile alivyo.
Amen. Amen.
Sio ati huyu mtoto alikuwa hana udhaifu, lakini Kristo anamwambia mtazame na udhaifu wake, mtazame na mapungufu yake, mtazame.
Amen. Hallelujah. Yeah.
Upatanisho ukaletwa kupitia msalaba.
Hallelujah. Amen.
Leo hii taka upatanisho katika jamii. Wewe unajua kwenu, safiri kwenu, safiri kwenu, safiri kwenu, unakujua kwenu.
Amen.
Kusema tu ule ukweli, kwenu kuna umoja, kwenu kuna unity, kwenu mnabebeana mizigo, ama kuna grupu ya mama na grupu ya baba? Mimi sijui. Hata mimi namwambia mama, tazama mwanao, tazame mwanao, mama, tazama mwanao na upungufu wake, tazama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hali ambayo unaiona kwenu, ambayo unaiona wewe, unaichua, unaiona siku ya leo, Kristo anasema iishe. Kama kulikuwa na hali ambayo ni ya kutokuelewana, anasema kupitia msalaba iishe.
Yes.
Ameleta upatanisho tena.
Amen.
Kuna upatanisho ambayo mwana ameleta. Ole wako wewe utatoka katika ibada hii na uzidi kubeba mwanadamu mwenzako, uzidi kubeba.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Mimi siwezi, moyo wangu hauwezi ukabeba mwanadamu, maana tunaambiwa tulinde moyo.
Oh,
Kama kuna kiungo huwa nakilinda. Na kuna daktari aliniambia mwili una viungo 78.
yes.
Au hujui leo ujue 78. Lakini Biblia inatuambia kwamba tulinde sana moyo. Mbona haijasema jicho, haijasema mguu, haijasema mkono? Amesema linda sana moyo wako, maana hapo ndipo panapotoka chemichemi za uzima. Whatever you want, it comes from your heart. Kwa sababu gani?
Yes.
Moyo wako, hayo ndiyo makao ya Kristo.
Yes.
Sasa tunasahau nyumba ya Kristo ni moyo, na wewe unaweka wanadamu.
Hallelujah.
Ndio maana wakati unaona huyo mwanadamu pressure inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upatanisho tumeupokea siku ya leo, ya kwamba kupitia msalaba, kama vile Kristo alimwambia mama yake, tazama mwanao, hivyo ndivyo tunaenda kutazamana na mapungufu yote ambayo tuko nayo, tunaenda kutazamana.
Amen. Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu Kristo ni daraja, alifanyika daraja la upatanisho, alifanyika daraja ili tuweze kufanikiwa katika kila lolote ambalo tunakwenda kuliita.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la tano alisema, ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Inatoka katika Luka 23 mstari wa 46. Luka 23 mstari wa 46. Nasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Amen.
Kumbe kuna kwingine ambako tunaweza tukaweka roho zetu.
Yes.
Lakini Yesu aliangalia akaona ni wapi ambapo ataweka roho yake.
Hallelujah.
Akasema roho yangu naiweka mikononi mwako Baba Mungu, ambao uliniita ili niweze kutimiza hili.
Hallelujah. Amen.
Sasa wengine wetu roho zetu tumeziweka kwa waganga ili tusirogwe.
Oh yes. Ndio.
Roho zetu tumeziweka kwa wachawi, tunawaamini sana.
Ndio.
Tumeenda tukaweka roho zetu pale ili tusirogwe. Wengine wetu kwa maboma zetu kulikuwa na miungu ambayo ilikuwa inanena.
Oh.
Hiyo ni kuweka roho yako kwa mwanadamu.
Ndio.
Lakini tunamwona Yesu alipokuwa msalabani alisema, Ae Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweke maisha yetu mikononi mwa Mungu.
Amen.
Tuweke roho zetu mikononi mwa Mungu.
Amen.
Weka watoto wako mikononi mwa Mungu.
Amen.
Usifadhaike wala usiwe na shaka. Ambia Mungu, jamii yangu, watoto wangu, chochote kile ambacho niko nacho nakiweka mikononi mwako.
Hallelujah.
Wakati wanadamu wanakimbilia waganga wa kienyeji ili waweze kupiganiwa, mimi naiweka roho yangu mikononi mwako.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Ndiyo kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Neno la sita, kwa karibu kumaliza. Hii haitaki dawa nyingi, kidogo tu na unapona. Neno la sita ambalo Mungu alisema, naona kiu, naona kiu, naona kiu. Sasa sijui wewe umeichukulia ni kiu ya aina gani? Tufungue Yohana 19:28. Yohana mlango wa 19 mstari ni wa 28. Inasema ya kwamba Yohana 19 mstari wa 28, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimize, akasema naona kiu. Akijua sasa yote imekwisha,
Hallelujah.
alisema ninaiona, naona kiu. Ni jambo la kushangaza mtu aliye katika hali ya kufa kusema anaona kiu.
Yes.
Ni jambo la kusikitisha mtu aliye katika hali ya kufa anasema naona kiu.
Ndio.
Si anasikia kiu, anaona kiu. Na hii kiu hakuwa anawaambia hawa ambao wanamsulubisha. Haya maneno yalikuwa si yao.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno yalikuwa si yao. Yeye alikuwa na kiu ya kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba ambaye ni baba yake.
Hallelujah.
Alisema japo napitia mateso, japo napitia mahangaiko, lakini ninaona kiu Baba ya kutimiza mapenzi yako.
Hallelujah. Yes. Ndio. Oh.
Mimi naona kiu, nina kiu ya kwamba ni lazima niweze kutimiza mapenzi yako.
Hallelujah.
Moyo wangu unaona kiu.
Amen.
Alisema hayo maneno.
Amen.
Sijui wewe wakati unapitia mateso, wakati unapitia mahangaiko, maana Biblia imetuambia kwamba mateso ya mwenye haki si machache, ni mengi, lakini kuna uhakika tumehakikishiwa ya kwamba Bwana atakuokoa kwa hayo yote.
Oh, hallelujah.
Katika hiyo hali, kabla hujaokolewa, huo unaona nini? Unaona kukata roho, unaona mambo yako hayaendi, ama unaona kiu timiza sawa sawa na neno la Mungu. Katika machozi unamwambia Mungu, nitaomba kama vile Daudi aliomba, nitaomba kama vile Danieli aliomba, nitakuwa na msimamo kama vile Meshach, Shadrach na Abednego walivyokuwa na msimamo. Ninaona kiu ya kukuabudu zaidi katikati ya mateso. Naona kiu mimi, sioni mateso, sioni matatizo yangu, bali ninaiona kiu ya kutimiza, kwa sababu siko hapa kwa sababu ya mambo ya duniani, lakini ninautazama safari ambao ninataka nifike kilele, nikauone ufalme wa mbingu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Ukiwa na hiyo imani, Taomba mambo za dunia hii, maana tunajua anasema ukimpata yeye umepata vyote.
Amen.
Ni kumtafuta yeye na vyote vinakufuata. Tutafute kwanza huo ufalme na mengine hatutaomba, yatakuja tu. Ukiona kiu ya utakatifu, kiu ya kutimiza mapenzi ya Bwana, things will happen ambazo hujaomba.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Sasa katikati ya mateso, what do you see?
Hallelujah.
What do you see? Hapo ndio imani inapimwa. Ukijua purpose ya wewe kuokoka, hautakuwa na lugha tofauti. Ukijua purpose ya wewe kuitwa kutumika, hautakuwa na jambo tofauti na lile lengo uko nalo katika mateso, maana tumeambiwa yako.
Hallelujah.
Hautakuwa na mawazo tofauti, utajua kuna sababu kwa nini Mungu anataka nipitie haya, lakini katika mateso hayo ninakuita wewe ili mapenzi yako yakatimie.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu akaona kiu, angali msalabani, angali katika mapito, angali anapitia kilio na dhihaka, aliona kiu ya kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo ilikuwa ni lazima atundikwe pale ili ukombozi tuweze kuupata.
Hallelujah. Amen.
Tunajua hata wakati mwingine, wakati watu wanakata roho, watu wa jamaa zetu ama marafiki wao wanaitana, sijaiona mmoja ama nikasikia, utanikosoa hapa, ambaye akikata roho ameitana akasema na mumutumikie Mungu. Jamani, sijasikia hiyo. Wanasemanga tu na ile shamba yangu ipewe mjomba, na ile kuku nyeusi mupe mtoto wangu, na zile anatoa vile anataka mali zake zigawanywe,
Oh yes.
anatoa hiyo.
Yeah.
Lakini hakuna mmoja atasema watoto wangu mimi ninakwenda, na katika kwenda mimi ninawaacha katika mikono ya Kristo, na Kristo ndiye nguzo yenu, wacha azidi kuwa nanyi. Sijaona hata Kristo akasikia maombi ya mtu kama huyo, atamuweka tena awe hai ili azidi kutangaza Injili.
Hallelujah.
Lakini sisi hata katika wili, ukisoma wili nyingi ni za mali ya dunia hii, ya dunia hii. Andika wili, hata ikisoma na lawyer wako anashangaa, hii kitu ndio nilikuwa nipewe nisome, ya kwamba watoto wangu mkae kwa umoja na amani na mtukuze Mungu Baba, na Mungu atakwenda kuwafanikisha katika ulimwengu huu.
Hallelujah.
Basi hiyo ni zaidi ya utajiri.
Hallelujah.
Sijaona hiyo mimi wala sijasikia.
Amen.
Lakini wili zinazoandikwa ni kwamba kuna shamba nililinunua mahali fulani na hilo lipewe mtoto fulani. Sina. Leo hii nataka uwe na hiyo kiu ya kwamba wewe huwezi ukapea watoto wako mali ya dunia hii.
Oh yes.
Anayepeana mali ya dunia hii ni Mungu Baba, lakini lazima umpate yeye ili uweze kupata mali ya dunia hii.
Hallelujah. Yes. Amen.
Kuna neno anasema sisi maskini wa mioyo, maskini wa mioyo. Wewe unachukulianga hiyo neno aje? Sisi ni maskini wa mioyo. Sisi watu ambao tumeokoka ni maskini wa mioyo. Sasa wewe hilo neno unalibebanga aje? Maskini wa moyo. Yaani whatever you want in spiritual realm haujaiona bado. Wewe ni maskini wa moyo.
Oh, hallelujah.
Moyo si maskini wa ulimwengu.
Amen.
Moyo.
Ndio.
Maskini wa moyo ni kwamba haujafanya kile ambacho Mungu alitaka ukitende. Wewe unakimbizana zaidi ili uweze kukitimiza.
Oh yes.
Maskini wa moyo. Lakini hatujui. Tunaposoma neno sijui linatuingianga namna gani. Najua ukisoma hapo hata utakange kurudia tena. Sema mimi maskini. Kwa nini? Maskini wa moyo. Hata Paulo anasema ninalolitenda si lile ninalotaka kulitenda. Najipata nimetenda lingine na nimekusudiwa nitende hili.
Yes.
Sasa Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Oh,
Wacha tukue na kiu, kiu ya kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba katika maisha yetu.
oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la mwisho ambalo alilolisema Yesu, alisema imekwisha. Imekwisha, na akakata roho. Alisema imekwisha na akakata roho. Alisema imekwisha. Yohana mlango wa 19 mstari wa 30. Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 30 nasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake, akaisalimu kwa Mungu Baba. Hiyo ndio neno ya mwisho ambayo Kristo alisema.
Hakuuawa kabisa, bali aliitoa roho yake ili aitoe tena. Hakuuawa Kristo.
Yes.
Ilikuwa ni unabii lazima utimie.
Ndio.
Kwa hivyo hata Mungu mwenyewe aliruhusu shetani kuingia kwa hao waliomkamata ili waweze kutimiza, ili roho yake iweze kufanyika vile ambavyo Mungu alitaka.
Ndio. Ndio.
Hakuuawa Kristo.
Yes.
Aliitoa roho yake, aliitoa.
Ndio.
Lakini shetani hakujua. Hakujua baada ya kufanya hayo ni mambo magani ambayo yanakwenda kulipuka.
Yes.
Hakujua.
Hallelujah.
Shetani hakujua.
Hallelujah.
Hakujua. Na tunaona Yesu alipokuwa pale msalabani, aliangalia, ndio aseme haya maneno ya kwamba imekwisha. Aliangalia vizuri, akaona ya kwamba nimetimiza lile ambalo nilikuwa nikuje kulifanya. Nimetimiza, limeshatimia.
Ndio.
Maana hata katika mateso tunamwona alilia sana na akasema ya kwamba Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiondoe mbele zangu, lakini si vile nipendavyo mimi, bali vile upendezavyo wewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa aliposema imekwisha, aliangalia akaona ametimiza mambo yote ambayo Kristo alikuwa amemuitia kuja kutimiza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua ya kwamba kuna mambo ambayo tumejifunza sana, ya kwamba msalaba wa Yesu unaleta mambo mengi sana, unaleta mambo mengi katika maisha yetu, na tunajua ya kwamba baada ya hapo, baada ya roho ya Yesu kukatika tu, kuna mambo yalitendeka ya ajabu sana.
Hallelujah.
Tunajua kwamba makaburi yalifunguka, makaburi yalifunguka, makaburi yalifunguka.
Ndio.
Kuna mambo yalifanyika, mambo makubwa zaidi.
Yes. Hallelujah.
Alipomaliza kutimiza lile jambo ambalo Kristo alimtuma kutimiza, kuna mambo yalifanyika.
Yes.
Na siku ya leo, wacha ukaende na maneno haya saba ambayo Kristo alituletea.
Ndio. Hallelujah. Yes.
Enda na maneno haya saba, ukijua ya kwamba ukiyatimiza ni neno lake, kuna mambo yatatendeka katika maisha yako.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo yafunuke funuke kwako, ili makaburi yafunuke, ilikuwa lazima Yesu afe msalabani.
Hallelujah.
Ili mambo yatendeke kama vile alivyotendeka, tupate uhuru wa kuabudu, ilikuwa ni lazima Yesu afe msalabani.
Hallelujah.
Kwa hivyo nenda na mambo haya saba ili uweze kumuona Kristo akifanya kazi, ili mambo yatendeke kwa maisha yako.
Hallelujah.
Enda na mambo haya saba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu tumetoka katika mikono za wanadamu ambazo zilikuwa zimetushikilia, magonjwa ya ukoo, mambo ambayo hayastahili, na tukazaliwa tena upya, wacha safari yetu iwe ni safari takatifu.
Ndio.
Twende na sauti hii ya Mungu, tukatimize mambo haya ambayo tumeyasoma kupitia neno lake, na kuna mambo yatachipuka chipuka katika maisha yetu.
Yes. Hallelujah. Amen.
Kuna mambo yatachipuka, kuna mambo utapatana nayo.
Yes. Ndio.
Sasa sijui wewe ambao hujaandika haya mambo utaenda kuyaomba vipi?
Hallelujah.
Sijui utaenda kuyaomba vipi? Maana ni ahadi yake sawa sawa na neno lake.
Amen.
Labda uniambie memory yako iko sawa, no problem.
Yes.
Lakini ni lazima tuombe kulingana na neno lake ili tupate kile kitu ambacho tunakitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki na akawatende mema. Wacha nimlete baba aweze
10:21. Nataka nisome hapo kidogo, na shida hapo. 10:21. Biblia yangu inasema hivi: hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Ina maana kuna meza mbili. Hizi meza zimo zimewekewa wanadamu. Unaweza mua. Ndio maana leo tumekuja tumegeuza kwa kutoa sadaka hii. Kuna meza ambazo zilijengwa na mababu zetu, meza ambazo tulishirikishwa pasipo sisi kufahamu na kujua, tukakula meza za ibada ya miungu.
Yes. Hallelujah.
Hii ndio meza tunasema meza ya mashetani, na hakuna ambaye anaweza kusema kwamba yeye hajashiriki meza hii.
Yes. Hallelujah.
Asema haya anamfanya Kristo kuwa Mungu. Maana kwa kweli sote Tumezaliwa chini ya dhambi, na kilichofanya haya ni kwamba wazee wetu hawakumwabudu Mungu wa kweli, waliabudu vinyago, wakaiabudu miungu, miungu ambaye ilimchukiza Mungu, naye mwenyewe anasema ni Mungu mwenye wivu, akasema atapatiliza laana kizazi cha tatu hata na cha nne cha wale wamchukiao.
Hallelujah. Amen.
Kwa hivyo tumetokana na vizazi vilivyo chini ya laana, tukajikuta chini ya hiyo laana.
Oh yes.
Hiyo laana imetuzuia kumtumikia Mungu. Hiyo laana imetuzuia kumwabudu Mungu, imetuzuia kumtolea Mungu, imetuzuia kumfuata Bwana kikamilifu, kwa sababu kuna laana ndani ya maisha yetu.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Ni meza ambayo tulishirikishwa. Hii meza mpaka leo tunapoenda kula meza ya Bwana, mageuzi yaonekane. Lazima zile meza zipinduke leo. Ni lazima zile meza zikapinduke leo.
Hallelujah.
Zile meza zikaondoke leo mbele yako.
Amen.
Hakuna meza utaenda kushiriki naye, na itategemea na maamuzi yako.
Hallelujah. Amen.
Ni lipi unaamua? Kila kitu kina maamuzi yako. Mungu hawezi kukulazimisha kufanya mambo. Ni wewe mwenyewe ukaamue. Ukiamua kufuata meza mashetani utaenda. Ukiamua kumfuata Mungu wa kweli utafuata Mungu wa kweli.
Amen.
Lakini watu wengi wamependa ulimwengu kuliko Mungu. Kwa hivyo ni wewe, kauli yako leo uamue, unapotoka mahali hapa, kila meza umezigeuza, hautaendelea kushiriki hizo meza wala hutazikumbuka.
Yes.
Maana tunaona wana wa Israeli wakati walipotoka kwenye nchi ya Misri, Bwana amewatoa kwa mkono. Kuna sadaka, kuna mambo waliyafanya, walikombolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Oh yes. Amen.
Kuna mambo ambao walishirikishwa ya kiungu yakawatoa kwenye nchi ya Misri, lakini kimu walipofika jangwani, kuna mambo waliyakumbuka ya Misri.
Amen.
Haya mambo ambayo ya Misri, mambo ambayo yanaweza kukurudisha nyuma, ndio nanena leo ni sharti wewe mwenyewe uamue kuyaacha kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wakati utaamua kuyawacha, wakati utaamua kuachana naye, ni wakati ambao utaamua kumfuata Mungu wa kweli.
Amen.
Ukate kauli kama vile ya Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Hiyo ni kauli ya mtu ambaye ameamua kuacha. Maana tunapoona Kalebu na Yoshua peke yake wawili ndio katika wale waliokuwa miaka 20 kwenda juu walihesabiwa. Wale wengine wote waliangamia wapi? Jangwani. Maana hawakutaka kuachana na meza za Misri.
Hallelujah.
Meza hizo zina maandalizi mazuri. Meza hizo zinaweza kukudanganya. Watu wengi tumeshirikishwa pasipo kujua.
Oh yes.
Tumekuta ibada za miungu ya sanamu. Tumeokoka ndio, sina shaka na wokovu wako, lakini kuna mambo lazima ukatane nayo.
Amen.
Hautaenda kuacha tu. Tumeokoka miaka mingapi? Tumeishi kwenye wokovu, lakini kuna mambo ambayo hukuamua kuachana nayo kwa kutoa sadaka, kwa kutoa ibada ya miungu, ukaweke ibada ya Mungu badala yake.
Hallelujah. Oh yes.
Kwa hivyo hii meza ambayo ni meza ya mashetani, ni lazima leo uiambie, leo nimekutoka. Na ndio maana umekuja hapa leo ukasema na sadaka yako ya kwamba hii ni sadaka ya kuondokea ibada ya miungu, na hii ndio sadaka yangu ya kujenga madhabahu mapya na Bwana, madhabahu mapya na Kristo.
Hallelujah. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kushiriki meza ya Bwana. Na wakati tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, kuna mambo ambayo lazima uelewe.
Amen.
Meza ya Bwana lazima uandae moyo wako. Mwalimu asubuhi ametufundisha kuhusu kuandaa moyo wako.
Oh yes.
Hauwezi kwenda kushiriki meza ya Bwana iwapo una ibada zingine zozote ndani yako, ibada za chuki, ibada za kutokusamehe.
Ndio.
Hiyo zote ni ibada zinaweza kukuzuia usipokee kile Mungu anataka kutenda maishani mwako.
Oh yes.
Kwa hivyo yale yote ambayo unajua, chunguza moyo wako. Biblia inasema chunguza moyo wako. Ni nini kinaweza kuzuia wewe usipokee hali ya Mungu? Kuna mambo ibada si lazima uende kwenye ile miungu. Kuna roho ambazo wengine wamerithi za chuki.
Hallelujah.
Ni ibada ambazo zilikuwa kwenye familia.
Watu ambao wanachukiana, kuna watu ambao hawawezi wakatembea pamoja, kuna watu hawawezi achilia, wana roho hawezi achilia hata mtu amtende nini, anambeba siku zote, anasema mimi hata nikufe siwezi msamehe.
Oh yes.
Na tumeambia kwamba lazima umsamehe mtu. Inaweza kuwa hiyo ibada, maana hiyo si roho ya Mungu. Roho ya Mungu ni ibada iliyo safi. Kwa hivyo unapokuwa mahali hapa, andaa moyo wako, chunguza moyo wako wakati unapoenda kula sakramenti.
Hallelujah.
Acha ule moyo wako ukiwa uko sawa na Mungu.
Amen.
Hata Biblia inasema ya kwamba wakati kabla hujaiweka sadaka yako madhabahuni mwa Bwana, haleluya, iwapo umekosana na ndugu yako, iwapo umepitana na dada yako, enda kwanza ukatengeneze, ndiposa uje ukaitoe sadaka yako mbele za Bwana.
Amen. Oh yes. Hallelujah. Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo tuko leo kutengeneza na Bwana, na naamini ya kwamba wakati tutatengeneza mioyo yetu na Bwana, maisha yetu hayatasalia vile yalivyo.
Amen. Amen.
Maisha yetu yatakuwa na utofauti.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ningeliomba mtumishi Eunice uje hapa kwa ajili shirikiane na haleluya. Hiki ndicho chakula tunaenda kula. Mtumishi Lucas, hii ndio meza ambayo tunaenda kushiriki. Hii ni meza ya Bwana ambaye mesema mkate ni mwili wa Kristo, divai ni damu ya Yesu. Funga macho yako ninapoombea. Baba uishi na kutawala, ninakushukuru kwa maana Kristo Yesu ulisema ya kwamba ibada hii itafanyika na itakuwa siku zote tutakapoifanya itakuwa ni kumbukumbu ya kukumbuka kufa na kufufuka kwako. Tuko kwenye nyakati za Pasaka ambaye Bwana tumeandaa hii meza kwa ajili ya kukuabudu Bwana. Naomba Bwana ukatakase kila ambacho kilicho ndani yetu. Mkate huu ukautakase, naomba utakase divai hii ukaitakase, ambayo ni damu yako. Naomba wana na binti zako wanapoenda kuinywea, wacha Bwana ikalete uzima ndani ya maisha yao. Yote ambaye amekuwa na hali zozote Bwana za kinyume, wacha kupitia mwili huu na damu yako ikalete uzima. Asante Bwana, maana ulisema ndani yako kuna uzima na tena watele. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Wacha meza tunapoishiriki ikageuze kila meza tuliyoshirikisha ya mashetani na maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikizibariki. Amen. Mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unapochukua shikilia, tutakula kwa pamoja baada ya maombi ambaye nasema kama unasikia ndani yako kuna hukumu, usishiriki meza ikawa hukumu ndani ya maisha yako. Wewe ukazingatie, usikie, chunguza nafsi yako. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Oh, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu,
Baba,
Kwa miguu yetu.
Bali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Maandiko ambayo yanatuelekeza kabla hatuja, kila mmoja hakikisha kwamba umepata, hakikisha kwamba umepata kikombe, umepata na mwili.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha, nimekubali, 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 utawala, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha, nimekubali, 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 nimekubali.
Haleluya. Naye maneno haya kama hujafikiwa, kaweza nyosha mkono wako tu ukaletewa mahali ulipo. Kuna mtu ambaye hajafikiwa, labda nyosha mkono wako. Sote tuko sawa. Kabla hatujaingia kwenye kitendo cha kuweka, nataka niyasome maneno haya kwanza, alafu nikwambie tule kwa pamoja. Maandiko yenyewe ya Kristo yanapatikana katika Mathayo 26:26, lakini usitumie kabla sijakupa maagizo ya kutumia. Tuelewane, usitumie kabla sijakupa. Nataka tusome maandiko haya kwanza. Biblia inasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi, kwa ajili la dhambi. Bwana apewe sifa. Haya ni maneno ya Kristo wakati alipokuwa amo katika hali ya kungoja kufa kwake, akawa na wanafunzi wake, akamwambia kwamba hii tunaifanya, lakini itakuwa ni kumbukumbu ambaye mtakuwa mkifanya kila mara mfanyapo, mtakumbuka mauti yangu na uzima wangu. Haleluya! Kwa hiyo naomba ya kwamba tukaende kutenda hili sawa na vile maandiko linatuelekeza. Uwe tayari, uwe na mkate wako ambao tutautumia kwanza, tutakula kwa pamoja, alafu wakati tutasema tule, tutakula kwa pamoja. Nao walipokuwa kila, Yesu aliutoa mkate akashukuru. Baba, tunakushukuru maana huu ndo mkate ambao umetupa, ambao ni mwili wako ambao umetupa tunapokula siku zote uwe ukumbusho. Asante Bwana Yesu kwa hilo. Tule kwa pamoja. Naye akakitwaa kikombe akashukuru vile vile, akisema, hii ni damu yangu, mtaikunywa siku zote na itakuwa kumbukumbu kwenu. Tunywe kwa pamoja. Peana hivyo vikombe. Unapoenda anza kushukuru Mungu, Naomba tuingie kwenye maombi. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Mwambie tu Bwana asante kwa agano lako. Hilo agano linakukomboa, hilo agano linanifungua, hilo agano linaniweka huru siku ya leo. Agano la damu, agano la damu lilivyokomboa wana wa Israeli wana mauti kule Misri, na tambua ya kwamba hata leo linanikomboa ndani ya maisha yangu. Mwambie Bwana asante, asante kwa wokovu, asante kwa ukombozi. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Kuna kukombolewa, kuna kufunguliwa kwa mtu mchana wa leo, kuna kuponywa kwa mtu. Wewe uliye mgonjwa unapona, wewe uliye mgonjwa mahali hapa unapona, wewe uliyeonewa unapona leo, wewe uliyegandamizwa na madhabahu unafunguliwa, unaachiliwa huru katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumuinua Bwana, endelea kumtukuza. Kuna mambo ambayo yanatendeka ndani ya maisha yako, endelea kumwomba Bwana, endelea kumwomba Bwana, endelea kumlilia, mlilie Bwana, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Yeye ni Mwokozi, yeye ndiye Bwana, Bwana wa wokovu wako, analeta wokovu mchana wa leo. Unapopenda tunajua ya kwamba sadaka ya Kristo imeleta wokovu, imeleta uponyaji ndani ya maisha yetu. Hebu kamwambie Bwana jambo asubuhi ya leo. Huenda ukawa kuna magumu unapitia, kuna magumu ambao umekuwa nayo ndani ya maisha yako. Ukamwambie Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, mwambie Bwana, niko hapa, niponye. Naomba Bwana kupitia mwili wako, naomba Bwana kupitia damu yako leo nikakombolewa, kila laana likavunjike. Tangaza kila laana ikavunjike na maisha yako, kila laana ikakuachilie, kila laana ikakuachilie, kila laana ikakuachilie. Mwambie Bwana, mwambie Bwana mchana leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, zungumza na Bwana. Yuko mahali hapa mchana wa leo, yuko kukutendea. Kuna mahali ambao uliambiwa, kuna mambo ambayo yamekuwa hayaendi sawa na maisha yako. Ni mchana wako wa kupokea, ni mchana wako wa kupokea. Utategemea utayari wako. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa Bwana, wewe ndio unajua, wewe unayajua, unajua maisha yako, unajua chochote unachopitia. Jiachilie mbele za Bwana mchana wa leo, jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana, mlilie Bwana, usimtazame mwingine wala usisikize mwingine, enda mbele za Bwana. Huu ni wakati na majira yako. Biblia inasema ya kwamba majira yetu hatujayatambua. Tambua majira yako, tambua majira, tambua majira yako ya kutembelewa. Tembea, tambua, tambua haya majira. Haya ndiyo majira yako ya kuguswa. Yule mama aliyekuwa akitoka na damu alipogusa pindo la Kristo alipona. Wewe umegusa pindo la Kristo, umegusa mchana wa leo. Tambua, tambua majira yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, una struggle na magonjwa, una struggle na hali fulani ndani ya maisha yako. Hebu kamwambie Bwana, ambie Bwana, nataka kuona watu wakiomba, nataka kuona watu wakiomba, nataka kuona watu wakimlilia Bwana. Una mambo ambayo yanakutesa, una mambo ambayo yanakuhangaisha, mwambie Bwana, kila mateso, kila mahangaiko Kristo alimebeba msalabani. Oh Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, niko hapa, niponye mchana wa leo. Geuza kila meza ya mashetani, mwambie Bwana, yageuze ndani ya maisha yangu, kila meza niliyoshiriki, kila meza niliyoshirikishwa, Bwana yageuze ndani ya maisha yangu. Haijalishi mambo yapi yaliyonenwa, haijalishi waliozungumzia ndani ya maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, mchana wa leo ninaomba Bwana mageuzi ndani ya maisha yangu. Geuza Bwana mabwana, geuza, geuza Bwana, futilia mbali kila ibada za miungu nilizoshirikishwa pasipo na kujua, pasipo na kufahamu. Mchana wa leo naomba zikavunjike hizo ibada, hizo ibada zikavunjike, hizo ibada zikavunjike ndani ya maisha yako. Kila nguvu za magonjwa na maradhi zikaondoke ndani ya maisha yako. Kila ambacho kilikugandamiza na amuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kikaachilie, kikuachilie, kikuachilie, kikuachilie. Achiliwa mchana wa leo, achiliwa. Wewe uliyefungwa, wewe uliyefungwa, wewe uliyefungwa, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako. Natuma Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, Roho Bwana shuka, kahurumie, Roho Bwana shuka, kahurumie. Gusa huyo mama, gusa huyo mama, gusa huyo mama, gusa maisha yake mchana wa leo, gusa huyo mama, gusa huyo mama. Eh Bwana, kilio chake na kikasikike kwako Bwana. Wacha mchana wa leo kilio chako kikasikike, kilio chake kikasikike katika jina la Yesu.
Yes.
Mlilie Bwana, mlilie mchana wa leo, mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana, mwambie Bwana kuna nguvu mahali Huru mchana wa leo, unafunguliwa mahali hapa, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Kila laana linavunjika ndani ya maisha yako, kila laana linavunjika, kila kilichokufa, kilichouawa na wachawi, kilichouawa na wachawi ndani ya maisha yako, kilichouawa na laana za kizazi, leo kinavunjika, leo kinavunjika, kinavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana anavunja, Roho wa Bwana anavunja maagano na mikataba yote ambayo yalifanywa kinyume na maisha yako, leo inavunjika. Vunja, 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 vunja maagano yote, navunja maagano, navunja maagano na maisha mtu, navunja maagano, navunja maagano.
Kwa jina la Yesu.
Roho Bwana vunja maagano yote, vunja kila maagano, maagano ya kifo vunja.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu vunja maagano ya kifo, Yesu vunja maagano ya kifo, kila mauti vunja, kila mauti ikavunjike, kila mauti ikavunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Tunakataa. Tunakataa. Kwa jamii zetu, kwa ndugu zetu, kwa kanisa lako, kwa huduma zao.
Magonjwa na maradhi tunakataa mchana wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Roho za kukataliwa tunakataa mchana wa leo katika jina la Yesu.
Yes. Ziondoke. Kwa jina la Yesu.
Tunaziamuru sasa zikawaachilia watu wako, roho hizo tunaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu zikawachilie, zikawachilie roho za kukataliwa, roho za kutokuolewa, roho za kutokuoa, tunaziamuru sasa kwa jina la Yesu zikavunjike, zikavunjike kwa ajili ya agano, kwa ajili ya agano, kwa ajili ya agano, kwa ajili ya agano lako, agano lako Yesu, agano la damu yako, agano la damu yako, agano lako, kama vile Zakaria anasema kwa ajili ya agano lako leo naenda kuwatoa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Ziondoke. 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 Yes. Kwa jina la Yesu. Agano. Agano jipya. Agano. Yes. Tumepokea agano jipya. Tumepokea. Yes.
Leo Bwana anakushuka kukutoa, anakutoa kwenye ile shimo, anakutoa kwenye ile shimo.
Yes. Yes. Ndio.
Unatoka kwenye shimo, unatoka kwenye shimo, unatoka kwenye shimo lisilo na maji.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Mchana wa leo unatoka, leo unatoka, leo Bwana anakutoa, Roho wa Mungu anakutoa, toka kwenye shimo hilo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye shimo hilo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, shimo lisilo na maji, kama vile Zakaria anasema 9:11, Bwana anakutoa kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye shimo la mateso, toka kwenye shimo la magonjwa, toka kwenye shimo la kukataliwa, toka kwenye shimo hilo shimo, toka mchana wa leo katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Bwana wa mabwana, asante Mtakatifu,
Yesu kimbilio, tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote.
tunakushukuru.
Yesu kimbilio, tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Yesu kimbilio, tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Yesu kimbilio, ni tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Yesu kimbilio, tena tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Oh, tegemeo langu, sitapungukiwa. Yesu kimbilio, tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Haleluya, tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Oh, Yesu kimbilio, tena tegemeo langu, sitapungukiwa na chochote. Wewe ni kimbilio letu Bwana kwa maisha yetu. Oh, Yesu kimbilio, tena tegemeo letu, hatutapungukiwa na chochote. Haleluya. Wewe ni tegemeo letu Bwana, mimi sitapungukiwa, nasema sitapungukiwa, natangaza sitapungukiwa, ninakiri sitapungukiwa, ninatangaza sitapungukiwa, ninakiri sitapungukiwa, natangaza sitapungukiwa, ninakiri sitapungukiwa, ninasema sitapungukiwa, mimi sitapungukiwa. Neema ni sehemu
Ya Bwana napoenda kuomba kwa ajili yako. Andiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 6:17 nasema, kwa hiyo tokeni katika wao mkatengwe nao, asema Bwana. Mtoke leo, tengane na wao ambao waliotangulia walifanya ibada za miungu, mababu zenu na nyanya zenu. Bwana anasema leo mtoke miongoni mwao, msiguse kitu chochote kichafu. Kuanzia leo usikiguse, ujitenge na mambo mabaya, uepuke dhambi, uepuke mabaya, usipende tena kurudia tena.
Saidie Bwana.
Bwana anasema katika hiyo nitakuwa baba, mtakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes.
Haya ndio kauli ya Bwana leo. Anasema uamue wewe kutoka. Mungu akwamini na kutoa, anasema amua kutoka, utengane na wao. Leo unapoenda kukombea, amini moyoni mwako ya kwamba unajitenga na mababu na manyanya waliokutangulia, ibada zote zao walizozifanya kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mwambie Bwana, leo nimetokana na wao, hata kama ni majina uliyoitwa, kama ni damu za ukoo unazikanusha ya kwamba hazina uwezo juu yako na hazitafuata hata na wazao wa tumbo lako.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Ni amri ambao utaamua wewe.
Yes.
Bwana anasema ya kwamba uamue kutoka leo, uamue wewe mwenyewe kwa kauli yako, na usikubali kurudi tena mahali pale.
Yes. Yes.
Bwana atakuwa Mungu kwako, atakuwa Mungu kwako. Anasema utakuwa mwanangu na utakuwa binti wangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maisha wana na binti zako.
Yes.
Wamesikia neno lako mchana wa leo, na wengi walichoka wakasema, Bwana, tumekuja kwako, tumechoka na mateso haya.
Ndio. Yes.
Wakaja kwako Bwana na kukulilia, wakatoa na sadaka na dhabihu zao Bwana, kwa ajili ya ukombozi, ya kuvunja laana na madhabahu yote aliyowashikilia na kuwatesa, na wakasimamisha sadaka mbele zako ambao ni ya kujenga uhusiano wao na wewe Mungu.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Kama Bwana umesema kwenye kitabu hiki ya kwamba Bwana tukajitenge na wao, wala tusitamani tena ushirika nao.
Yes.
Roho wa Bwana tusaidie kuanzia siku ya leo.
Tusaidie.
Tunavunja ibada zote, tunavunja ibada zote za miungu ambayo tulishiriki.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatoka miongoni mwao, tunatokana na majina yao, tunatokana na damu zao, tunazikataa kama vile ilivyokuwa kwa Ibrahimu, maana ulimwambia toka miongoni mwa watu wako, naye akasadiki neno lako Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mchana wa leo tumefanya kauli ya kwamba tumetoka kwa wao, tumetoka kwa mababu zetu, tumetoka kwa nyanya zetu, tumetoka kwa wazee wetu waliotumikia miungu.
Yes. Yes. Yes.
Leo tumejitoa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Tunakataa, hatutarudia unajisi na wote Bwana.
Yes.
Leo nasimama mbele zako Bwana, nikiwaombea watumishi wako Bwana.
Yes.
Umesema ya kwamba tutakapofanya mambo haya, hakika wewe utakuwa baba kwetu, utakuwa baba kwetu.
Oh. Yes.
Ni wewe Bwana tunayekutegemea, ni wewe Bwana tunayekukimbilia.
Yes. Yes.
Tusaidie Bwana katika mambo haya ya imani, kusimama katika ukweli wa kulitii neno lako.
Yes.
Maana ukasema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati 28:1 nasema, wakati mtakaposikia sauti yangu na kufanya sawa sawa na maagizo yako Bwana, hapo ndipo baraka zako zitatujilia.
Yes. Yes.
Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba leo ya kwamba baraka zako tunapondokea ibada za miungu, tunadai leo baraka za Ibrahimu, tunadai baraka za Isaka, tunadai baraka za Yakobo ambazo uliahidi baba yetu Ibrahimu.
Yes. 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 Oh yes. Yes.
Umetuita sisi ni wana wako Bwana, sisi tu wana wa Ibrahimu, tunazidai siku ya leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Bwana, ulisema baraka zako Hazina majuto.
Yes.
Ulipookoka, ulipotokoa, ulipotuleta kwenye neema ya wokovu, Bwana, hatutaishi tena na mateso, hatutaishi na majuto, wala wazao wetu hawataishi kwa majuto.
Yes. Yes.
Bwana utubariki.
Yes. Yes.
Asante Mtakatifu Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja na kushiriki meza Bwana mchana wa leo.
Asante. Yes.
Yule ambaye alikuwa ni mgonjwa, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Haijalishi daktari alimwambia nini, wengine waliambiwa hawatapona magonjwa haya, lakini najua kama Bwana maandiko yanavyonena katika kitabu cha Kumbukumbu cha Kutoka 15 25 26 unasema ya kwamba Bwana wewe ni Mungu uponyaye magonjwa yote.
Yes. Yes. Yes.
Jina lako wewe ni Jehova Rafa, nami natamka Jehova Rafa, Mungu uponyaye magonjwa yote.
Yes. Yes.
Wacha Bwana kamponye huyo mama, wacha kamponye huyo mzee, wacha kamponye huyo kijana, wacha kamponye huyo mtoto.
Yes. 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 Yes.
Natangaza toto hili katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Pokea hiyo neema ya uponyaji, pokea hiyo neema ya uponyaji.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Haijalishi mambo yako umepitia, kuna neema Bwana ameachilia mchana wa leo, neema ya kuolewa, neema ya kuoa, neema ya kupokea ya kupata kazi, neema ya kuinuliwa kihuduma.
Yes. Yes. Napokea. Napokea. Napokea kwa jina la Yesu. Yes.
Kuna neema mchana wa leo, ipokee.
Yes.
Huo ni uponyaji wa Bwana.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana anaachilia uponyaji, hiyo neema ipokee katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Nguvu za Bwana zikajie juu yako, ikajie juu ya maisha yako.
Yes.
Wacha Roho wa Bwana akakuongoze kuanzia dakika hii, kila hatua upigae, wacha Roho wa Mungu akakuongoze kwa utukufu wa jina lake.
Yes.
Asante Bwana Yesu, maana umesikia mchana wa leo na unaenda kuyatimiza.
Yes.
Bwana upokee sifa na utukufu.
Yes.
Asante Bwana kwa ajili ya maisha ya kila mmoja ambaye yuko ndani ya nyumba yako.
Asante. Yes.
Wacha watokapo ndani ya nyumba hii, na nena baraka zako Bwana zikaambatane nao wiki hii, wakashuhudie na kuingia katika mwezi wa 4 Bwana.
Yes. Yes.
Wacha Bwana uwe ni mwezi wao wa pumziko kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba hata na kuamini.
Amen. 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 Amen.